Wa darasa la nane mwaka 2016 na sasa ameibuka kuwa kati ya wanafunzi 100 bora katika shule ya upili ya Alliance. Licha ya changamoto za janga la corona, Joseph amesema kuwa sasa ana mafanikio kadhaa kufuatia matokeo yake mazuri.
Licha ya janga la korona ambalo liliwalazimu wanafunzi kukaa nyumbani kwa kipindi kirefu, wanafunzi wametia fora katika mtihani wao wa kidato cha nne. Hii leo asubuhi kulikuwa na furaha katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River, baada ya mwanafunzi kufaulu na kuwa miongoni mwa watahiniwa 100 bora wa mtihani wa kitaifa.
During the Corona 7-month holiday, it was really tough. I thought that I was losing a lot of content. You have this feeling of desperation, you need to go to back to school, but you have a consolation that it is the whole country.
Joseph Joakim Gacharu aliyekuwa mwanafunzi bora katika mtihani wa kitaifa wa darasa la nane mwaka wa 2016 katika mkoa wa Kaskazini Mashariki, pia amekuwa miongoni mwa watahiniwa 100 bora katika shule ya upili ya Alliance akipata alama ya A ya pointi 83. Shule hii pia ni kati ya shule 15 zilizoorodheshwa nchini ikiwa na wanafunzi wawili bora walioibuka kuwa watahiniwa 10 bora katika mtihani wa kitaifa.
I would like to study medicine at the University of Nairobi.
Akiongea nyumbani kwao Madogo, kaunti ya Tana River, Gicharu anaelezea jinsi safari yake ya masomo imekuwa ngumu katika kipindi hiki cha janga la korona, lakini juhudi zake zimemwezesha kufanya vyema.
We used to pray very a lot. We had several prayer here and down country, and I can say really God have answered our prayer.
Nataka aendelee na hiyo tu, kuwa na hiyo discipline mzuri na kuheshimu watu na kusoma ili awe mtu wa kusaidia nchi baadaye.
Mkoa wa Kaskazini Mashariki maisha huwa magumu, lakini matokeo ya Joseph Gicharu ya mtihani wa kitaifa yanapaswa kuhamasisha wanafunzi ambao bado wako shuleni katika mkoa huo. Licha ya changamoto ambazo huwakumba wanafunzi katika mkoa huu, mwanafunzi yeyote anaweza kufanya vizuri katika mtihani wa kitaifa. Cha muhimu ni juhudi, umakini shule.